Mimi naitwa Elena Vincent Amlima kutoka katika kijiji hiki cha Namatula. Mimi nina kero kabisa na mambo ya salfa pembejeo. Mwaka jana nimekosa salfa, leo hii wanatuambia majina yenu hapa hayapo. Bado sisi tunanyimwa leo salfa, na mwana leo hii natokea jana watu wanapata salfa mifuko 40, 30, 9. Watu wa mwaka jana ndio waliopata salfa mwaka huu. Wakulima wengi tunakosa pembejeo kwa nini? Natuuma.
Kwa jina naitwa Amon Barnaba Chujo, jina maarufu Liburuteni. Mimi bwana, na utaratibu ambaye naushangaa mpaka kufikia muda huu. Wakulima wa korosho ni wengi mno, lakini katika upataji wa salfa kuna kitu ambacho kinanichanganya ndani ya akili yangu. Unakuta kuna watu wengine, mfano kuna mzee mmoja anamuita Mzee Lalo, ana eka 21. Yeye amepata mifuko 4. Huyu anaenda kupulizaje salfa hiyo katika shamba hilo? Na wengine utakuta wanapata mifuko 40 na kitu kwa mtu mmoja. Ukiangalia maximum ni tofauti kabisa uwezo waliokuwa nayo wa mashamba kuliko watu wengine wenye mashamba makubwa wanapata salfa kidogo. Mimi mwenyewe ambaye ninaongea hapa kuanzia muda huu nina eka 3 nimepata mfuko mmoja. Sielewi mfuko mmoja huu nitapuliza pulizaje katika mazingira. Na wengine unakuta mashamba yao kidogo lakini wamepata kuanzia mifuko 27, 26 mpaka 23, lakini ukiangalia mashamba yao hata kama ukaenda kuyapeleleza sio makubwa ya kufikia katika hali kama hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi swala kama hili tunalishangaa.
Kwa majina naitwa Imani John Mpakama, ni mkazi wa kijiji cha Namatula. Changamoto za pembejeo mojawapo ni hii. Cha kwanza, watu wengi wanalalamika kutokana na mfumo huu ambao uliokuja. Serikali imefanya mfumo mzuri, ila sasa changamoto zinazokuwepo kwa wafikiwaji wa salfa, wengi wanakosa salfa. Kukosa kwao, walienda kujisajili kwenye mashamba yao. Kwanza serikali iliwatuma watu kwenda kuhakiki mashamba, tukapita kwenye mashamba kama sisi wakulima, tuliitwa tukaenda kuhakiki mashamba. Tulivyohakiki mashamba, tukaingizwa kwenye mfumo, tukapewa na namba za pembejeo. Leo salfa imefika. Changamoto sasa, wakulima tumekusanyika na tumeambiwa leo wanagawa salfa. Kila anayeingia pale, baadhi ya namba 9 ilianzia namba 9, kwa mfano 91 haupati salfa, unaambiwa kwenye mfumo haupo. Sasa tunashangaa kwenye mfumo hatupo, na wakati huo mashambani mwetu tayari walishachukua rekodi ya mfumo na mfumo ukaturudishia namba zile za wakulima. Sasa hatuelewi kama sisi hatupo kwenye mfumo, hii namba ametoa nani kukubalika sisi kuwa wakulima? Na leo salfa imeletwa, kwa nini tusipate salfa? Na wakati huo kwenye mfumo sisi tunasomwa kwamba ni wakulima halali.
Majina naitwa Raphael Ajetu, ni afisa kilimo au mkuu wa idara ya kilimo na mifugo kwa wilaya ya Nachingwea. Kweli tumelipokea hilo tatizo lipo, lakini ijulikane kwamba utaratibu ulikuwa hivi, ni kwamba mkulima alitakiwa kujiandikisha na kutoa taarifa zake za ukweli kwamba ana mikorosho mingapi, shamba liko wapi, na taarifa zingine ambazo zinamuhusu zikiwemo namba ya NIDA au namba ya kitambulisho cha mpiga kura na taarifa tofauti tofauti ambazo ni za binafsi alitakiwa zitoe. Hili zoezi tulilianza mwaka jana na tulifikia kwa usajili wa wakulima wasiopungua elfu kama 46 hivi kati ya 48,000 au na zaidi ambao tulikuwa tunawategemea. Mwaka jana zoezi lilienda hivyo, watu kama 2,000 walikosa, lakini kwa sababu ya taarifa tulizozipokea kwamba kulikuwa na taarifa tofauti, labda tunapozipeleka kwenye mfumo taarifa zake zinakuwa tofauti. Kwa hiyo kuna wengine walikosa pembejeo mwaka jana na tulipata listi yao kama watu 2,000 hivi. Lakini mwaka huu tukaja na zoezi lingine, kwa sababu hili zoezi linaendelea. Plani ya Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Korosho ni kwamba wakulima wanatakiwa wasajiliwe ili wajulikane wako wapi, ana mikorosho kiasi gani, na hata mavuno yake yajulikane yakoje, anauzia wapi, na huduma zingine nyingine anapata kutokana na taarifa alizozitoa. Sasa mwaka jana kulikuwa na tatizo kama hilo.
Watu kwanza walikataa kutoa taarifa wakidanganywa kwamba kutakuwa na tozo kwenye mikorosho. Kwa hiyo ukiwa na mikorosho mingi tozo yake itakuwa kubwa, yani kama kodi hivi kwenye mauzo ya mikorosho. Nakumbuka mpaka zoezi tunataka kulifunga mwaka jana, kati ya wakulima wa 40,000 na kitu walikuwa kama wakulima kama 6,000 tu walikuwa wanajiandikisha. Bidi idara ifanye juhudi za lazima kupita kwenye mikutano kueleza umuhimu wa kujisajili na faida zake. Ndipo watu walianza kurudi, wakaanza kujiandikisha, tukapata hiyo idadi niliyoitaja hapo mwanzo. Lakini vile vile kuna wengine hawakuja. Lakini pembejeo zilipofika ikaja kuonekana lazima usome kwenye mfumo ndipo upate pembejeo. Wengine walirudi wakilalamika kwamba taarifa walizozitoa hazikuwa sahihi. Mtu aliandikisha mikorosho 400 anasema sasa ana mikorosho 1000. Mwingine yani ilikuwa na bahati mbaya tukupata idadi ya kupungua, ilikuwa ni ya kuongezeka tu.